Sasa tuhame kutoka ligi kuu ya kandanda ya Tanzania bara na twende ligi daraja la kwanza ambayo leo pia iliendelea katika michezo kadhaa ikipigwa katika siku ya leo msikilizaji. Katika ligi daraja la kwanza kulikuwepo na dabi ya Mwanza pale. Dabi ya Mwanza ilikuwa ikiwakutanisha Pamba FC ambao walikuwa wanamenyana vikali kwelikweli dhidi ya Mbao FC, na Mbao ndo walikuwa wapo nyumbani Mbao FC, na game ikamalizika kwa Mbao FC kuchezea kichapo katika uwanja wa CCM Kirumba dhidi ya Pamba cha mabao 3-0. Pamba wanaonekana wako vizuri, ngoja tusubiri tuone mambo yatakuwaje, wakati Mbao FC wakionekana kuchechemea kwelikweli kwenye kundi B la ligi daraja la kwanza. Kundi B pia kulikuwepo na mchezo kati ya Kitayos FC walikuwa ugenini katika uwanja wa Liti pale mkoani Singida wakikaribishwa na Wali Alizeti hawa Singida United, ambapo Singida United wanaambulia kichapo kingine kutoka kwa Kitayos bao 1-0. Na katika kundi B mchezo wa mwisho ulikuwa ni kati ya Fountain Gate FC ambao ni wa moto kwelikweli hawa vijana. Na hapa piga picha naangalia kweli Kumuyange walikuwa na kila sababu ya kuweza kuwapatia, kwa sababu ukiangalia wewe huwezi, basi unampa mtu anayeweza, kwa sababu hawa walichukua nafasi ya Kumuyange kutoka kule wilaya ya Ngara kule. Baada ya Kumuyange kuona mambo yatakuwa magumu kwenye ligi daraja la pili, Fountain Gate wakawaita Kumuyange mezani, bwana tumalizane hapa, sisi tushiriki, nyie nendeni mkae huko mkoani Kagera, sisi tuacheni. Hii timu ni kutoka Dodoma pale. Wakaingia mezani wakakubaliana, sijui walikubaliana kwa njia gani, lakini Fountain Gate wakashiriki ligi daraja la pili, Kumuyange wakaweza kurudi kule wilayani Ngara. Na baada ya hapo Fountain Gate akapanda kwenda kushiriki ligi daraja la kwanza. Mpaka sasa anafanya vizuri na leo amemtandika Transit Camp mabao 2-0. Hilo ni kundi B. Katika kundi A kulikuwepo na michezo miwili ambapo Lipuli wanapliengo hawa walikuwa katika uwanja wao nyumbani Samora pale kuwakaribisha Mbeya Kwanza kutoka mkoani Mbeya, na Lipuli wakaibuka na ushindi wa bao 3-0. Wakati mchezo mwingine ulikuwa katika uwanja wa Nangwanda Sijaona kule mkoani Mtwara ambapo kulikuwepo na mechi moja katika uwanja wa Nangwanda Sijaona kati ya Ndanda FC ambao walikuwa nyumbani dhidi ya Njombe Mji. Gemu ikamalizika kwa sare ya kufungana bao 1-1. Hiyo ndo ligi daraja la kwanza msikilizaji katika siku ya leo. Na baada ya hapo msimamo wa kundi A, Lipuli wamepanda mpaka kileleni mwa msimamo na wanaonekana katika mechi tatu wameshinda mbili, wametoka mchezo mmoja, hawajapoteza mchezo hata moja na pointi 7, wakifuatiwa na African Sport ya Tanga pale ambayo yenyewe sasa haijacheza mchezo wa tatu, imecheza michezo miwili tu, ina pointi 6, imeshinda michezo yote. Mbeya Kwanza anashika nafasi ya tatu, yeye ana pointi 6, lakini pia Boma FC wanashika nafasi ya 4 wakiwa na pointi 4, na wengine hawa Mawenzi Market, Njombe Mji, Ndanda, African Lyon, Gopco pamoja na Majimaji ambaye anaburuza mkia pale namba 10 akiwa amecheza michezo miwili, amepoteza michezo yote miwili. Tukiangalia msimamo wa kundi B wa ligi daraja la kwanza, Fountain Gate kama alivyokuambia wanashika nafasi ya kwanza kwenye msimamo. Katika michezo mitatu walioicheza wameshinda yote mitatu, hawajapoteza wala hawajatoka sare na timu yoyote. Lakini pia anaishika nafasi ya pili ni Pamba ambao leo wamemtembezea kichapo Mbao FC, wenyewe wanashika nafasi ya pili wakiwa na pointi zao 7. Wameshinda michezo miwili, wametoka sare mchezo mmoja, hawajapoteza hawa Pamba kutoka Mwanza pale. Geita Gold vijana wa Felix Minziro wenyewe wanashika nafasi ya tatu wakiwa wamecheza michezo miwili tu, michezo miwili wameshinda michezo yote. Sasa wasubiri mechi ya tatu itakuwaje katika siku ya kesho. Lakini pia timu inayoshika nafasi ya 4 kwenye kundi B ni Transit Camp, wakati hao wengine wakina Kitayos, Rhino Rangers, Singida United akiwa nafasi ya 7, Arusha FC nafasi ya 8, Mbao FC nafasi ya 9 na pointi, ana pointi mpaka sasa, amepoteza michezo yote, na Alliance pamoja na Mbao FC wote ndo wanaburuza mkia kule. Alliance naye akiwa hana pointi, lakini yeye kafungwa mabao mengi kuliko Mbao FC. Wote hawa michezo Alliance kacheza miwili, Mbao FC kacheza mitatu, hajapata ushindi, wakati Alliance naye amekacheza miwili naye hajapata ushindi hata kidogo.